Karibu sana mtazamaji wangu wa Tivona Mindset Clinic. Uko na mimi tena Dr. Love Sylvester Paul katika fundisho zuri kabisa. Leo ningependa tujifunze kitu kimoja kizuri kabisa, dalili 15, dalili 15 za mapenzi kufa. Ziko dalili 15 ambazo kwa dalili hizo tu unaweza ukagundua ya kwamba sasa hivi nipo kwenye danger zone. Yaani inakuonyesha kabisa kwamba mapenzi au mahusiano yangu mimi na fulani yanaenda kufa, yanaenda kuisha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuvielewa namna hiyo. Wapenzi wengi ambao wamefikia hatua ya kuachana wameshindwa katika vipimo vya kitaalamu kuthibitisha ubaya waliokoseana. Wanaelewa wanachokisema? Yaani wapenzi wengi mpaka wamefikia kipindi cha kuachana, bado mpaka sasa hivi ukiwauliza vizuri hawana nini? Hawana ile strong reasons za kuthibitisha kwa nini wameachana. Kuna vitu vingi sana ambao unaweza kubeba uamuzi huo mzito wa kuvunja, hadi wakati mwingine inapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Bado haijafikia kipindi, yani wamekosa vigezo, yani kuna vitu ambavyo wamekosa. Kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya ndoa na mapenzi, inaelezwa kwamba wapenzi wanaoachana huwa hawana sababu za msingi. Hii inatokana na ukweli kwamba wanaoachana hawafahamu kiini kilichowatenganisha katika makubaliano muhimu walioyafanya na nafsi zao. Umenielewa bwana? Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kujikuta kabisa kwamba yani watu mpaka wanafikia kuachana wanashindwa kuelewa, yani hawaelewi kwa nini tokeaje. You see, leo atasema oh, nilimfumania, kesho atasema oh, ananipiga, kesho atasema oh, alikuwa mwongo, kesho atasema yani there's a lot of kuna vitu ambavyo wanavileta tofauti tofauti ambavyo ni kiukweli ni kwamba hawana sababu za msingi za kuthibitisha kwamba wameachana. Yani kuna kitu sasa inasemwa hivyo kwamba kwa sababu ukiunganisha matatizo yanayotenganisha watu hayana yani hayajaa kwenye mizani, yani hayajabeba hoja zinazokabiliana au zinaweza kusababisha kweli ndoa au mapenzi kuachana. Kwa mfano, kama wapenzi watasema wameachana kwa sababu wamefumaniana na wakadhani hiyo ni sababu, wanakuwa wanaudanganya umma zaidi, kwa maana kuna wanaofumaniana, wanaodhalilishana, lakini bado wanaendelea katika mahusiano. Kwa hiyo kwa ulinganifu huo, wachunguzi wa mambo ya ndoa wanasema kuachana si zao linaloota na kukua kwa kila siku, bali ni migogoro isiyoshughulikiwa kwa muda mrefu ambayo husababisha wanandoa au wapenzi kuachana. Yaani unajua sio kwamba eti jambo limetokea tu leo watu wakaachana, hapana. Ni migogoro ambayo ipo kwa muda mrefu, ni vitu ambavyo vinatembea kwa muda mrefu. Sasa Tivona Mindset Clinic leo nataka niweke mambo sawa, nikuelekeze vizuri. Kwa nini inatokea huyu anamwachana huyu anachana na huyu? Unaweza kuniambia dokta, inakuwaje ni? Yaani how comes, yani huyu akatokea tu kumwacha fulani na au mimi nikatokea tu kumwacha fulani. Je, ni tatizo hili ambalo leo nimemkuta mpenzi wangu ana kwa ana, nimemguna hivi kabisa, nimemfumania akiwa na mpenzi mwingine. Je, is it reason? Hii ni sababu ambayo inaweza ikamwacha? Mimi naweza nikasema hapana, yani hiyo sio sababu. Kitu ambacho kinasababisha ndoa nyingi kuvunjika au mapenzi kufa ni migogoro midogo midogo ambayo ipo kwa muda mrefu isiyoshughulikiwa. Naongea na mtu hapo. Kwa hiyo wewe na mtazamaji unayenitazama sasa hivi, leo utaenda kupata kitu cha utofauti kabisa. Kwa nini migogoro ipo? Kitu gani ambacho kinasababisha watu wakaachana? Ndio na hivyo. Sasa na ningependa tuongee vizuri. Kwa maana hiyo, wanaoachana au watakaoachana wanatakiwa kufahamu kuwa safari yao ya talaka haianzi na kumalizika kwa siku moja, isipokuwa Hufikia hitimisho baada ya kuwepo katika mwendo wa muda mrefu ambao dalili zake huwa ni hizi ambazo ninaenda kukwambia. Yaani mpaka mtu anafikia kwenye hatua ya talaka, watu wanafikia kipindi cha kuja kuachana, si kwa sababu ya mambo ambayo yamehappens leo au yamehappens jana, bali ni ya muda mrefu na ni kitu ambacho kimechukua muda mrefu, kimegharimu. Kwa hiyo inafikia kipindi sasa watu wanafikia nini? Wanaachana. Sasa hatua ya kwanza au dalili ya kwanza kabisa ya mahusiano kufa ni hii. Namba moja, ikiwa mmeoana na baadaye mkaanza kuonana ni watu msiohitajiana sana katika maisha, basi ujue hayo mapenzi yameanza kuchuja. Kwa mfano, unaweza ukawa na mpenzi wako for 5 good years, 10 good years, na sometimes wakati mwingine mpo katika ndoa na mmekaa 3 good years au 15 good years au huko na zaidi, lakini ikafikia kipindi unahisi kwamba humuhitaji uliye naye, ujue hapo ni dalili tosha, ni sign tosha inayokuambia kwamba mapenzi sasa yamefikia mwisho. Ni dalili tosha ambayo inakuwa alert kwamba bwana now prepare to pack your things and go because muda haupo tena. Yaani ukihisi kwamba uliye naye ni kama umuhitaji tena, hiyo ni dalili mojawapo mbaya ya kwamba penzi lenu limeanza kuchuja. Unahisi kwamba yani hata wakati shida imekupata unahisi kwamba huyu mtu uliye naye hawezi kukusaidia, unahisi kwamba huyu mtu uliye naye hawezi kukubeba. Hilo tu lazima ujue ya kwamba hiyo ni dalili tosha ya kwamba mapenzi tayari yamepotea. Na wakati mwingine sometimes unaweza ukajikuta yani umfikirie hata kumpigia simu, huna muda wa kumtafuta kwenye simu kuanzia asubuhi mpaka jioni, huna muda wa kumtafuta, huna muda wa kum-SMS kwamba labda nimwandikie hata message. Yani unahisi kwamba kuna ugumu fulani wa kumhitaji huyo mtu. Jua mapenzi yameanza kuchuja. Naongea na wewe ambaye kwa muda wote unaweza kukaa siku nzima mpaka jioni humtafuti mpenzi wako. Hiyo ni dalili ya kwamba it's your time now to pack your things and leave. Ni muda wa kupaki vitu vyako na kuondoka tayari. Wiki nzima mtu anakutafuta mara moja, alafu unasema ya kwamba huyo ni mpenzi wako kweli, eh? Kitu ambacho si sahihi, si afya. Nafikiri naongea na mtu hapa. Hiyo ni dalili moja. Unajua kila mtu anafahamu ya kuwa wakati wa uchumba au mapenzi huwa moto moto sana sana sana, lakini baada ya kuona na kujitokeza hali ya kuanza kuzoeana, yani unapoanza kufikia kipindi unaanza kumzoea rafiki yako, kumzoea mpenzi wako, hiyo ni hatari baya. Hamtaki kuzoeana sana. Hii inatokana na ukaribu ambao mwanzo haukuwepo au kusitishwa na mambo mbalimbali ambayo yalikuwepo. Kwa mfano, wapenzi wengi wanapokuwa kwenye uchumba hufanyiana mambo mengi yakiwemo kutumiana zawadi, kadi, unaona, kutoka pamoja outing, kwenda kwenye matembezi mbalimbali. Lakini ukiona unajikuta haufanyiwi tena hivyo, yani kuna vitu fulani vinaanza kupotea, ni dalili tosha ya kuanza kuangalia, kujua kwamba hali kidogo inaweza ikawa sawa. Uchunguzi unaonyesha kuwa wapenzi walio kwenye uchumba wanaokuwa pamoja hutumia muda mwingi sana kuongea katika simu, kutumiana message, kuzungumza lugha tofauti tofauti za mapenzi. Ukitaka kuthibitisha, keti barabarani ukiona mwanaume na mwanamke wamo ndani ya gari, hawaishi kucheka na kuzungumza, wafuatilie, utakuta mwisho wa safari yao wataagana, kila mmoja na kwenda kwake, maana si mume na mke. Ni kwa nini? Lakini unaweza ukakuta mke na mume wako ndani ya gari wamenuniana, Na wengine wamebarikiwa kuwa na sura mbaya kama wametoka kutumbuliwa jipu asubuhi, yaani akicheki tu namna hii hali inakuwa mbaya kabisa. Kwa hiyo wakati huo unaweza kujikuta kabisa kwamba huyo hapo, hiyo ndo dalili mojawapo kwamba unaachwa, rafiki yangu, unaachwa. Mazingira ni magumu sana ambayo unaenda kuishi. Yaani unajikuta mtu afeel kuwa na wewe, you see, yuko pale ngine hakuhitaji, anahisi kana kwamba hakuhitaji. Hilo ni jambo moja baya sana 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 sana. Dalili namba mbili. Dalili namba mbili, mkiwa msameani na kusahau mnapokoseana. Hiyo ni dalili mbaya ya kuona ya kwamba shughuli imeisha. Mkikutana na mwaka jana ulinifanyia hivi, juzi ulinifanyia hivi, wewe ulinifanyia hivi. Yaani ukikaa na mtu ambaye sio mwepesi wa kusahau na kusamehe, hilo ni kwazo, ni tatizo kubwa. Naongea na wewe unayeniangalia usoni sasa hivi, na ninajua kabisa wakati mwingine umekuwa sio mtu ambaye wa kusamehe, umekuwa ni mtu wa kutembea na matukio ya mpenzi wako. Wewe mahusiano yako hayana muda mrefu, yatakwisha. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukaishi na mtu usiyemwachilia. Huwezi ukaishi na mtu ambaye unatembea na maumivu yake. Ukitaka kufurahia mtu, let the pain go. Acha maumivu yaende. Jaribu kusahau. Wataalamu wanasema you have to forget unforgivable. You have to forgive unforgivable. Narudia tena, you have to forgive unforgivable. Itakusaidia sana ukifika hatua hiyo ya kusamehe kisichosameheka. Kitakutoa katika mazingira fulani. Kwa hiyo kwa wakati mwingine unaweza kuona si watu wengi ambao wako tayari kusamehe na kusahau makosa kabisa, sio watu wengi. Na vile vile wapenzi wa dunia ya leo wakisema nimekusamehe, haina maana wamefuta kosa, bali uliweka kando na kulikumbusha wakati mwingine. Ndio wapenzi ambao ni wameganja janja sasa hivi, ni janja janja tu wako hapa mtaani. Yaani mtu akwambia nimekusamehe, lakini hujue kabisa ana mabifu, kuna vitu anavyoviweka mbele ili avifuatilie, anakukumbusha kwa wakati mwingine. Hili ni kosa kubwa sana. Hili ni kosa kubwa sana ambalo linaweza likakulekia katika wakati mgumu. Ni kosa ambalo linaweza likakuingiza katika wakati mgumu sana katika maisha yako. Lazima uhakikishe kabisa kwamba una roho ya kusamehe na kusahau. Hakikisha kabisa kwamba una roho ya kumwachilia mpenzi wako. Ingelikuwa Mungu anahifadhi makosa yetu, tusingepata rehema na neema hii tulionayo. Ukiona Mungu anakupa nafasi ya kuishi na anakubariki, ina maana amekubeba na amekutoa mahali ulipo. Mpendwa mtazamaji wangu wa Tivona Mindset Clinic, haya ni masomo ambayo is really powerful. Ningependa ujifunze kiundani kabisa. Ningependa historia yako ibadilike. Nisingependa kuona mahusiano ulioanza nayo hasa kwa mtu huyu ambaye unahisi kabisa ni sahihi kwako yanakufa. Naomba unifuatilie vizuri. Tumeishia hatua ya pili. Baada ya muda mfupi nitakuja tuendelee kwenye hatua ya tatu. Uko na mimi Dr. Love Sylvester Paul. Save your dream, save your life. Hakikisha kabisa kwamba unanipigia namba yangu ya simu hapo chini kwenye namba yangu ya Tigo pamoja na Voda ambayo inatembea. Hebu hapo ulipo chukua, anza nipigie, nitumie message, nipigie haraka, niambie nikusaidie vipi. Niko tayari kukusaidia free tu kwa sasa. Ukinipigia tutaweza kuongea vizuri. Na hakikisha unatembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama inavyopita hapo chini. Mungu wangu na akubariki sana.